Je, matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2023 yamekwisha kutoka ama bado hayajatoka? Na kama yamekwisha kutoka, basi ni namna gani ya kuweza kutazama matokeo hayo? Yaani wale wanaotazamia kuingia kidato cha tatu Januari 2024, ninafanyaje ili kuweza kutazama matokeo hayo kwenye simu yangu ya mkononi? Sasa fanya hatua zifuatazo ili kuweza kutazama matokeo hayo moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Hatua hizi unazifanya kwenye simu yako. Hatua ya kwanza kabisa ili kuweza kupata matokeo hayo, tutaingia kwenye browser unayoitumia. Kivinjari gani unatumia kuingia kwenye mtandao? Wewe unaitumia Google Chrome au wewe unaitumia Google? Utafungua hilo file na ukishafanya hivyo, tuta search NECTA. NECTA ni Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo tuta search kwenye uwanja wetu wa kusearch kwenye engine yetu hapo, na moja kwa moja tutaingia kwenye ukurasa huu wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Huu ndio ukurasa utakaotusaidia kupata matokeo ya kidato cha pili. Unachotakiwa kufanya, hizi ni page, hii ni simu yangu, hapo kushoto ni simu yangu. Ninakuelekeza na wewe fanya hizi hatua kwenye simu yako ya mkononi. Tutafungua kwenye page ya NECTA. Page ya NECTA ama ukurasa wa NECTA utakuta pale juu mwanzoni kabisa. Ukisha search NECTA, ukurasa mwanzoni utakuwa ni ukurasa wa NECTA. Utabonyeza hapo na moja kwa moja ukishafanya hiyo hatua, huu ni ukurasa wenyewe ambao umeshakwisha kufunguka. Sasa matokeo ya kidato cha pili nayaona sehemu gani? Unachotakiwa kufanya ukishafika kwenye hii page, utaingia kwenye menu ya hii page. Ukishafanya hivyo, moja kwa moja utakuja kwenye sehemu imeandikwa results. Uta long click, utashikilia hilo neno, utalibonyeza kama umelishikilia, na moja kwa moja utabonyeza kwenye sehemu imeandikwa FTNA. Ukibonyeza hapo, moja kwa moja matokeo ya miaka tofauti tofauti yatatokea hapo. Utakuja kwenye mwaka 2023, utabonyeza kwenye link, na ukishabonyeza hapo moja kwa moja ni shule ambazo zitafunguka. Na hisi unaona hizi hatua ninazozifanya kwenye simu yangu hapo kushoto mwa video hii. Fanya hivyo hivyo kwenye simu yako ya mkononi baada ya kuangalia video hii. Sasa ukishafika kwenye hii hatua, ninawezaje kupata shule ninayoitafuta? Kwa sababu hizi ni shule nyingi sana. Ili nitafute shule yangu kwa namna ambayo ni haraka zaidi, nitakuja kwenye simu yangu upande wa kulia kuna vidoti vitatu. Ninakuonyesha kwa mshale mweusi hapo, na hisi unaona vizuri. Ukibonyeza hapo, nitakuja kwenye sehemu imeandikwa find in page. Lengo nitafute shule yangu kwa urahisi zaidi bila kutafuta shule moja moja. Nitakuja kubonyeza kwenye hiyo sehemu find in page na nitaandika jina la shule. Nikishaandika jina la shule hiyo, moja kwa moja litajileta ile shule, itajileta moja kwa moja kama unavyoona hapo. Utabonyeza hapo na moja kwa moja utaweza kupata matokeo ya kidato cha pili kwenye shule uliyoibonyeza. Hizo ndo hatua ambazo unatakiwa kuzifanya kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2023 2024. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu. Unaweza uka like, uka comment.